Jana what happened ni like vile aliinsist Bedha alipatiwa pesa yake tulimpa Bedha Martin sasa iko na do. So I don't know maybe kama pesa ndo ataenda anze maisha hapo kwingine ama ataenda bado anunue nao maybe kama ni bangi ama pombe, but I don't know. But what happens ni yale tuliclear na yeye ile salary yake akalipwa, na mira nikaambia Gloria that as for now maybe kitu kifanyikia Martin, hatuko responsible, unaona?
Amko responsible, hakuna mtu mwenye anaweza wa hold responsible cause that is our brother, tunamjua, tunamuelewa, but mimi nakwanga wa huruma, nataka kutrace movement zake.
Juu pia ni poa.
Niliona namba fani ikinipigia usiku na nilijua ni yeye juu namba yake main niliblock. Nilijua tu, niliambia tu mtu nilikuwa naye kwa nyumba, najua huyu ni Martin. So nataka nijue alikuwa anaishi wapi. Unajua siwezi kuambia hizo vitu hapa, nataka kujua place alikuwa anaishi, nianze kutrace movement yake, namba gani iko active, unaona, najua ni yeye.
Oh. Pe namba yake Jumel aliniambia that God bless you Obidan, tutatafutana tu. So mimi
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Tukatafutia kijana nyumba. Yaani huko watu tu watu, yani hata hamtaki kusikia story ya Martin hapa, mnataka tu vitu. Ai, nyinyi mnanimaliza wa Kenya. Mi hapa niko serious, tu mko TV, nataka mattress TV, nipe bed. Ai. Anyway, mi hata sikusema ndo nilibash sister, nataka kusema tu pole kwa Gloria Ntazola, the sisters, kwa Wakenya ambao maybe hawakuwaelewa. Unaona? Wale Wakenya ambao hawakuelewa the sisters, pengine waliwachukulia vibaya, but hao walifanya pia part yao. And it has nothing to do with the sisters. Actually pia walifurahia hata vile Martin alipata nyumba na kazi. Aliambia that the sisters walikuwa happy. We always know our siblings. Hey, Martin amenipiga na bonge la surprise. Hakuna mtu alimfanyia kitu mbaya. Martin, I think Martin, let's say that Martin kama ali relapse. Martin ali relapse. Wanasema lilimpea maisha yenye si yake. But like everybody deserve a second chance. Like everybody deserve a second chance. Mimi ni yule mtu na believing that nimeona kuna watu wengi wametransform. Kuna watu maybe mtu alikuwa maybe pengine mtu alikuwa ni mwizi akaacha kuiba. Kuna watu wengine pia walikuwa ni watu wa madawa wakaacha madawa wakatransform. Seta pia Kanyari alikuwa na Seta pia Kanyari pia alikuwa anaendeshanga 310 na siku hizi hawaitishi 310. I believe that anybody who wants to change ata change too. Guys, follow back, follow back, follow back. Let's part up and share. Huyu amerogwa. I don't understand why because ilifika mahali penye mi the last time tukiongea na Martin, mi nilipigiwa simu nikaambiwa Martin kwa job ameleta shida, amekuja huko amekasirika, ni kama hata anataka kupiga watu. Ikabidi niende. Martin mwenyewe anasema tu yeye juu pesa alikuwa alipwe end month, pesa yake alikuwa apatiwe end month. Yeye anasema anataka pesa yake sahi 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 na anaacha kazi. Nikamwambia bro, unaacha kazi unaenda wapi? Akasema mimi nisijali, yeye ashajipanga. Si tukaorganize ile masiku amefanya kazi akalipa bedhe pesa yake ametumiwa, pesa yake alilipwa tu. So nikamwambia Martin, hii nyumba nilikupatia na roho safi na nilitaka nikubless kama brother wangu. Hizo vitu za nyumba hata wenda nazo potenda nazo uanze maisha. Akasema hata vitu za nyumba hataki. Nikashangaa what happened to that guy.
Martin, hebu acha kuja tusalamie. Onyika, mambo. Unajua vile nimeletewa shida kwa hiyo kazi. Martin ameniharibia jameni. You know, hakuna kitu mbaya kama uende mahali mtu akwambie usikae niletea hao watu wako na shida tena. You know even the way aliacha kazi na wenye ilikuwa very disrespectful. Unajua hata kama ni kuacha kazi ya mtu amekusaidia, uweze amka tu kesho useme naacha kazi, nipeni pesa yangu sahi sahi. Unajua hiyo aliacha kazi in a very bad way. Mimi kwa tayari nishaambia Obidana, wewe na watu wako wa shida usikae tuletea watu wa shida huku tena. Aliharibia watu wengine sana kazi. Pia watu kazi. Mimi Martin ameniharibia. Hii chance ya kusaidia watu.
Obidan,
Mambo.
poa sana. Mimi ni Sister Martin mkubwa na sipendi kukaa online. Nataka niku DM kanaweza kakucall, sina namba yako.
Okay.
Yeah, we mtoto nimemlea so but nimefurahi sana juu amekufanya vile alitufanya.
Mimi bana Martin. Atumefurahia.
Yes, haezi saidika na si ati ako drug addict. My brother is lazy. He can't hustle. Hapendi kufanya job, anataka tu alale. Nimekaa na huyo mtoto for more than 5 years. So na kudm.
Lakini Onyika but nadhani like unajua kama like the first day akikuja alisema alikuwa rehab na alisema shida yake ilikuwa ni pombe, bangi na akaacha, and then maybe pia juzi juzi I think vile December bedhe tulimpatianga pesa ile pesa ya Christmas. So what happened, tukamwambia that hiyo pesa at least hata atumie madhe do, atumie mtoi wake kitu na maybe hata kidogo maybe asave ya rent. Kama to realize inafika by tarehe 5, tarehe 4 ananiambiana do. Akasema, nikamuuliza do alipeleka hapa, akasema alitumia watu wa home. So kuja kuchunguza chunguza.
Watu wa home ni watu wa gani?
Eh?
Watu wa home ni watu wa gani?
Mimi alituambia that ametumia hapo. Actually red flag yangu kwanza na Martin yote aliniambia ana do, there's no nitakupatia do, tulimpea kama 10K. Ile tu token ni aje ni Christmas, hebu tumia hata.
Obidan, Martin, mkichukua Martin akikuja akisema ako homeless, tukakuja tukamwambia huyo mtoto anataka tu kulala, mlidhani ni jokes, tunamuonea boy child, mkapiga kelele, tukasema ni sawa.
Tukasema
Sikia, Martin alikuwa job Kisumu, alikuwa analipwa 30K na akaiacha. Sistangu anafanya county government ya Kisumu, alimpea kazi akawacha. So mi nilijua hiyo yako hauendi far nayo. I knew that. Hiyo yako ya kuuza mashati I knew haendi far nayo. So tafadhali mi sitaki kuongea sana. Kama kuna sister unasikianga akisema alimkata mguu ni mimi. Mi Martin alinikata mguu, nimeshonwa 15 stitches kwa mguu yangu.
Ala, alikukata mguu aje?
So I know what I am talking about. Martin amepelekwa rehab na akalipiwa mara mbili na Gloria. So I know what we are talking about. Mali yako anaona amefanya kitu mzuri, ni sawa, but ukimwona nataka ni kucall, mi sitaki kuongea hapa, nataka kutrace movement zake because at the end of the day tukimpata amekufa kwa mtaro ni sisi tuta nini tutasikia vibaya.
Unaona
So mimi nataka kutrace movements zake za last.
unajua actually unaona actually hata unajua what happened ni hata nilipigia Gloria, nikamwambia by the way najua like Martin is no longer maybe kwa mkono wangu ametoka, akasema at least thanks nimetry ni nini, akasema hata nisikajali siko responsible. So what happened, unajua Martin mwenyewe alisema atakurudi kwa street. Jana what happened ni like vile aliinsist bedha alipatiwa pesa yake bedha Martin saizi ako na do. So I don't know maybe kama pesa ndo ataenda anze maisha hapo kwingine ama ataenda bado anunue nao maybe kama ni bangi ama pombe, but I don't know. But what happens ni yale tuliclear na yeye ile salary yake akalipwa, na mimi nikaambia Gloria that as for now maybe kitu kifanyikia Martin, hatuko responsible, unaona juu pia ni poa.
Amko responsible, hakuna mtu mwenye anaweza wa hold responsible cause that is our brother, tunamjua, tunamuelewa, but mimi Nakwanga wa huruma, nataka kutrace movement zake. Niliona namba fani ikinipigia usiku na nilijua ni yeye juu namba yake main niliblock. Nilijua tu, niliambia tu mtu nilikuwa naye kwa nyumba, najua huyu ni Martin. So nataka nijue alikuwa anaishi wapi. Unajua siwezi kuambia hizo vitu hapa, nataka kujua place alikuwa anaishi, nianze kutrace movement yake, namba gani iko active, unaona, najua ni yeye.
Oh. Pe namba yake Jumel aliniambia that God bless you Obidan, tutatafutana tu. So mimi nikasikia juu actually
Na uambie watu wa hiyo duka, brother yangu anakuanga very violent, anaweza rudi huko kuleta uo. Mi namjua, nimeishi na yeye.
Unajua hata ndo nitue tukilia hii kesi, mimi nilipigiwa simu Martin amekuwa violent, amekuja huko Martin amekasirika, amefura. Ukienda pale Martin amekunja nguvu. Yaani ushaona mtu mwenye ako na hasira ni kama anataka kupiga watu. Sasa mimi nikafeel nikaona na hiyo duka ni mademo yako hapo, ikabidi tu at least ikabidi niende nikasema nyewe by the place imefika. Sitaki nitie ati Martin ameondoka amedunga na visu. Najua pia vile nilifika hapo nikampata Martin alikuwa anakaa kama mtu anataka kupiga watu, ile amekasirika na kunja ngumi, ni kama ile anasikia apige mtu. Nikasema Martin, hizi ni spirit gani jameni? Eh?
So
Hao mademo hapo hata walifika place wakawa na wasiwasi, walikuwa wameanza kukuwa na uoga na Martin. Sasa nikashanga ni sijui kama ni bangi ama ni drugs.
hakuna drugs. Obidan, nisikie, mimi nimezaliwa na Martin, tumenyonya matiti moja. My brother is lazy. Ameishi kwangu, alikuanga anakaa kwa wifi mpaka saa 9. Hataki kuamka aende nje hata atafute job. Huyo Martin mnaona akitembea hivyo ako na driving license, hataki job, anataka tu kulala. Na mtoto wake anasomeshewa, hakuna mtu anamuulizanga hata bob.
Bedha, unajua hata Gloria
Kenya tunamwambianga tu ni at least si ukuwe tu mtu constructive huku nje. Hataki.
Unajua hata Gloria aliniambia alikuwa amemlipia school fees ile sijui ya kuendesha hizi matingatinga, hakumaliza hata kwenda kusomesha hizo vitu. Alikataa kumaliza.
Hakumaliza, unampeleka place anawacha, hata place ingine. The next thing sasa mtakuja hii TikTok mtasikia.
Hi Obinna, Obidan.
Yes, Angeli. Angelina unasema? Angelina alikuwa amepelekwa ile kazi ya kwa plant operator. Nikasikia kumaliza pia but unajua what happened with of course najua mimi nilidhani maybe at first ukimit na Martin mimi nilimhurumia ile as a man like maybe ni kijana anatafuta maisha, maybe anataka another chance in life. Ndio alisema hataki kurudi ushago Kakamega, akasema ni aje yetu anataka at least hata kama ni kazi atapiga kazi. Na by the way, the first week alikuwa amechangamka sana cause nilikuwa nikienda pale every day na encourage na make sure at least pia imagine alikuwa anapatiwanga breakfast, anapatiwa lunch, supper.
Nilikuwa naona, nilikuwanga kwa live zako, nilikuwanga naona venye anakula vizuri. By the way, tulikuwa happy.
Eh?
We were very happy, tukasema at least wacha mtu mwingine amsaidie, maybe ata change. Hadi tukaona venye mmebuy bed, nikasema Martin asipo change from here hata waisaidika. Sisi wote tulikuwa happy, kila mtu, hadi dadi tukamwonyesha hizo video, hadi mom, we were happy for him.
Haya, your dada alikuwa anaona hizo vitu.
Yes, tulikuwa tunamtumia, tulikuwa tunatuma, tunamwambia Martin amepata job, sahii Martin ako na nyumba, sahii Martin ako hivi. Everybody was happy for him. Sasa mi naingia TikTok jana, naona unabeba kitanda ya Martin, nashangaa rada, nashangaa sasa kumeendaje? Napigia sister yangu simu, namwambia umeona, naenda kwa page ya Obidan, ndio huyo anang'ang'ana na kitanda ya Martin na masufuria second hand na waona. Mnacheka cheka hapo, mnaanza kumwambia sasa niko hapa na Gloria Martin Ntazola Junior.
Alafu unajua Martin, alafu unajua Martin
Nilijua hiyo joke yenu haiendi mbali Obidan. I knew amta last. Eh? Ah,
Unajua kwanza alikuwa anaishi seventh floor. Imagine kubeba hizo vitu kutoka seventh floor na ni pipeline, hakuna lift. Martin alinifanyisha kazi.
imagine. Mimi karibu ninaoga, nilikuwa nioge siku moja nikuje hiyo shop niwakute wewe na Martin.
Kupandisha
Venye mnaingia online mnasema Martin Ntazola, niwaambie mnaweza tumia Martin lakini msiadi jina ya sistangu mwingine, si poa. Nikasema achani tu niachane na nyinyi.
Unajua sasa nikwambie plan ilikuwa aje kutumia Ntanzola ikuwa on a bad note. Ilikuwa at least Martin akishajulikana, akikuwa brand by himself, nimfungulie, ilikuwa nimbaie simu by the actually.
Yes.
By the December ilikuwa nimbaie simu kama surprise.
Aya, ungembuyia.
Kitu ikaniambia
Mimi Martin ameuza Samsung, nilimpatia my first, nilipewa Samsung inakwanga na kijiti inatokanga 110K, aliuza. Si ungembuyia Tecno umpe?
So kitu ikaniambia ni aje, like vile nimeanza kuona bro ni kama ameanza kurudia bangi, nikasema hebu ni hold. Actually by the mimi hata kutumia Ntanzola ilikuwa ina wenye Martin akishakuwa brand by himself, nilikuwa nataka at least nilimfundisha ku create content. So the next thing ilikuwa nimpatie simu na nimfungulie TikTok yake at least aanze kuingia mboka.
Anze.
So unajua
Yes, na angepata gift. Amepoteza a very good chance. That one I know.
angepata gifters. Actually mimi idea nilikuwa naona Martin, nilikuwa nataka at least nikimshikilia for like the next 3 ama 2 months, Martin angekuja kwa brand, angekuwa brand mkubwa because already pia unajua kama vile Caesar ameunda jina, people will watu wangekuwa na huruma akisema by the way, huyu ni ule brother wa Ntanzola ambaye amereform, unajua hata kina aingie live aseme guys napiga game ama maybe hata actually pia Martin alikuwa amepata kazi zingine tatu. Kuna rafiki ya hiyo boss mwenyewe duka ako na club mbili na ako na pia car wash. So ilikuwa Martin angekuwa ako stable poa, alikuwa apate kazi za kufanya marketing. Tunaenda naye pale tunafanya content. So Martin angekuwa na salary mara tatu ya kufanya content ya hizo club za car wash na place anafanya job. Martin angekuwa na ana clean 70K per month.
He cannot be helped, Obidan. Ntanzola Junior cannot be helped. Mimi ni brother, mimi ni sister yake. Haezi saidika. Achanana na yeye. Mali yako sahi, mistake mlifanya, mlimpatia pesa. The same thing, venye alilipwa Kisumu, alitoroka. Amungempea mshahara.
Unajua what happened ni unajua mimi nilisema hasa nimfanye mentorship kaambia nyaje Martin hii ndio ya December like tumekuwa naye almost like one week and Christmas tukafeel yenyewe pia Martin ako na mtoto ako na wazazi, tukamwambia Martin bushike 10K ndo buy mother sukari na mtoto wako hata umbaika kiatu. So after hapo Martin akaanza kuja job kama amelewa, ananuka pombe nini nini. Ah, tukasema pengine ile maybe ame relapse mara moja mara mbili. So I think penye Martin alianza kuchange ni after tulimpatia ngo pesa ya kwanza, unaona? Then kuja kuuliza pesa alipeleka wapi, anasema mara alitumia mama yake do, akatumia sisters wake, akatumia mtoto wake do, ana do.
Sisters wake wapi? Sisters wake wapi? Na Gloria alishalipa school fees ya mtoto ya mwaka mzima. Eh? Analipa nini? Martin hakuna kitu anafanyanga. Achana na huyo chali wewe. Obidan, nakwambia mi nimekaa na Martin. Kenya nataka tu niambie, sitaki uniambilie hapa sijui nini. Ndakuchat tu kwa DM, hata ni DM, hata sitaki namba, utaniambia tu. Nataka nione, na nataka kutrace movements zake. Ndio kama ni
Juu kama saizi Martin ako na do. Jana alitumiwa salary yake actually. So hiyo pesa I don't know atafanyia nini ama what's the plan ako nayo. To me the last thing tukiongelea alisema Obidan mimi hata nyumba sitaki. Ah, mimi narudi kwa streets. So nikashangaa streets tena ni wapi kwa streets? Nikampigia tu as a brother John, nikamwambia nyaje ulipata do zako? Akasema amepata. Sasa hizo uko wapi? Akasema anaenda kwa arifu wake fulani. Ah, nikasema akasema atanipigia, lakini mimi nikasema anyway ni sawa, but at the end of the day I don't think maybe kama ni spiritual matters au maybe ni kurogwa.
It is not spiritual. Kwa nini ina attack yeye peke yake? Kwa nini sini attack mimi ama sistangu mwingine? Mbona yeye? Listen, Obidan, tuko wasichana wanne, Martin is the only son. So hiyo kitu inamwingianga kwa akili and then anaonanga people wanamo kitu. Hakuna bangi, kwani si Obidan, hata maybe uko na marafiki zako wanakunywanga bangi. Kwani ya Martin ni special aje mpaka anaruka kichwa anaacha kazi? I think mtu akivuta bangi ndio anafanyanga kazi sana.
Mimi nikumuuliza akasema ako na stress, nikamwambia hey bro, uko na kazi, uko na salary, unapatiwa chakula asubuhi breakfast, bro stress ni ya nini na bado uko na do? Akasema Obidan ulinidisappoint, ulipigiangi simu kila siku. Nikaanza kuona hii sasa pia ni bangi. Nikaanza kusikia vile anaongea ni kama alikuwa unajua Martin ni kama hakuwa anataka job but alikuwa ana try an excuse ya kuacha kazi in which pia ikakuwa ngumu. Unaona? Unaona? So mimi nashangaa saizi hata like anything ikimfanyikia you, will you guys feel guilty? Mtafeel mmemfail as a family?
Listen, Obidan, Even if nipigiwe simu saini ambiwa Martin amepatikana kwa mtaro, yes, nda feel bad, ni brother yangu. But unaweza saidia mtu mpaka uchoke. Do you know kwa kichwa ya Martin, Gloria amespend over 1 point something million. Wewe Obida.
Wa?
Yes, amepelekwa rehab mara mbili. Unajua this is the other side yenye nyinyi hamkutaka kusikia. Mliona maybe ni au my sisters wanataki kuona brother yao akiendelea. Obidan, Martin alipeananga mimba kama alipea msichana mimba kama ako form 3. Venye huyo msichana alizaa, nilichukua mtoto kama ako 3 months, nika raise mtoto wa Martin mpaka 3 years. Hakuna mtu anaulizanga Martin anything. The only thing tunaulizanga Martin ni tunataka ukuwe someone good. Okay, fine. Maybe uko addict. What can we do? Akapelekwa rehab mara mbili. Mara mbili akapelekwa na relapse, akapelekwa na relapse.
We, vile rehab ni expensive.
Na unajua, yes, na rehab ni expensive.
Rehab ni expensive sana.
Unaona analipiwa sijui 150K sijui nini consultation. Bado huko rehab akapigana na msichana na mwalimu wa rehab mwenye anamuongelesha.
Eh,
So mimi kenye nakwambia ni nataka uniambie movements zake, cause me I know my brother. The last time alikuja kwangu, alikujanga kama amefight huko study, kama amerentishiwa nyumba na Gloria. Alipigana huko, amedungana visu, nilihave kumtorosha nikampelekanga home. Atajipata kwa ngori hii Nairobi na itakuwa very bad. Na sitaki tena ikuje hapa online, hey Martin ili happen, nope. Nataka nimpeleke home kama bado anaona na kama bado anatembea.
juu unajua actually unaona juu unaona hata hii mara ya mwisho ndo niende kwa job. Actually Martin alikuwa ameanza kuact mtu violent, alikuwa anataka kupigana hapo kwa kazi. Unajua tukafeel na hiyo ni place ni madem pia. You know, pia siwezi feel poa. Ulipeleka mtu mahali, najua ilifika mahali penye mimi kama nimepeleka mtu mahali alafu mtu anakuwa ni kama mzigo, mimi ndo nilimpeleka huko. You know, pia mimi ni place yangu pia mboka. So saa hizi mimi pia nimejaribia na wenye hata zinaambiwa hata sijui watu wa shida nini hata nisikai wapelekea. Najua pia hiyo trust imeenda, but one thing ni najua you guys muli try your level best. Mimi nimetry ku support, but I think maybe kama nimeenda actually nikamuuliza Martin, do you want to go to rehabilitation? Akasema huko haizirudi. Mimi nilifeel aliniambia by the way Obida ni aje, mimi nilifika mahali aliniambia Obida sijui nipatie pesa nibuy bangi nibuy pombe, nikaanza kufeel hapana.
Haezi.
Jimmy the first time tukimpatia kazi hapo, yeye alisema Obida yenyewe nimepromise kwa mimi mambo na pombe na bangi nimeacha, but ilikuwa tu maybe tu ni ile tu maybe tu kunibamba. But I think ile time tulimpatianga hiyo 10K ya Christmas, I think hapo ndo Martin alirudi aka relapse. Na yeye mwenyewe hataki rehabilitation. So I think the best thing ni
Obidan, naweza changia, naweza sema kitu mambo.
Poa sana.
Unajua huyu ni kijana mwenye ameenda rehab. Sometimes pia tunafaa tu tukue tunaongea reality. Unaona venye umesema tu ni nini kama ame relapse, that is the reality. This is someone who has been in drugs. Huyu ni mtu mpaka amepelekwa rehab. So it is not that haiwezi kuwa hivyo ati sasa anaweza kuwa hivyo haraka vizuri. It will take time. It has to take. Akona mental breakdown because this is something that inaenda ikirudi, inaenda ikirudi until unajua huwezi eka Martin kwa kategoria ya watu wenye sahii wako sawa. Unaona, as long as mtu ashafika rehab, kuna tu venye nini yake inakuanga isha change automatically. And the way the sister has said, he has been there like for like over two times, like three times hivi. So hiyo inafaa tu ikuonyesha si mtu mwenye anaweza kuwa mentally okay. He's not. Na kukuwa sawa kutoka rehab, alafu uko unatumia drugs upelekwe rehab urudi ukiwe normal. Wewe si umeona mpaka Kimani amekuja, alikuwa na relapse mara ngapi Obidan? He used to go, anaonekana mpaka ako sawa, ana add weight, then all of a sudden ina relapse tena, anarudi tena venye alikuwa. Okay, so mi kitu naweza tu sema they just take this, wamtafute wampeleke home, unaona, because yes.
Sasa unaona Immaculate, unaona venye umesema Kimani Mbugua. Sasa sitaki brother yangu akuwe story ya Kimani.
That is why mi siingiangi live ati nipande. That is why nimepanda hapa, nataka huyu Obidan aniambie Martin alikuwa anaishi wapi. From there now nitamtrace. 'Cause you see, Martin is going to be a Kimani case. Me, I'm telling you, me I know my brother. Na sitaki akue a Kimani case.
Yeah, alafu pia mnaweza jaribu pia spiritual nini, lazima pia mjaribu kumpeleka kwa waombaji juu anaweza kuwa maybe Western, si nyinyi mnatoka Western, the way I heard your stories. Pia kuna hizi vitu zenye wanatupianga watoto, wanasukumianga watoto wa watu vitu. Mpeleke maombi and then pia mumrudishe ama mumpeleke aende akae jela for some time, hata kama ni one year ama some months.
Sasa Immaculate, my brother alikuwa jela. Mimi huyu Sky. Sijui kama alishai, ngoja Obidan, alishai kuambia Sky sistake.
Martin alishashikwa kwani?
Mimi sasa ndio Sky.
Aliambianga Sky sitaki anakuanga sijui huko majuu tuseme tu.
Sasa mimi ni Sky, sikia Obidan. Martin alichapanga daddy the first time, akashikwa. Mimi the fact kujua tu bradhangu ako jela, nilikuwa hata skuli nalia. Hakuna mtu daddy alisikia, but venye nilipigia simu nikaambianga babangu nitolee bradhangu jela, ata change. Akamtoa jela hadi na regret ningeacha akue huko kwa jela angekuwa safe. Martin is not safe outside, Obidan. Me, I'm telling you.
Wa the guys, follow back, follow back, follow back, follow back.
Alikaa jela for one week.
But up and share. By then nimerealize ni mtu mwenye unaweza kutamani saizi yako sawa, the next minute amekasirika, amefume, but ni kama anataka kupiga tena, yani bako na shanga, I don't know.
Alikaa cell for one week. Na haongeangi sana.
Exactly.
Brother huwa haongeangi sana.
Unaona sometimes ana smile, anakaa hivi ana smile, anakaa poa, anakuongelesha kidogo kidogo hivi ina nini akili tena inaachilia kichwa inaachilia tena anageuka anakuwa something else. This is someone that is not safe out here, Obidan.
Bete kama jana kama mi kama jana nilienda nikamwona, nilikuwa nimemi baka mwenyewe nikasema hapa hivi ni kubaya. Martin alikuwa anakaa anacheka cheka kidogo tena amekasirika, anakaa anataka kukupiga, yani anakaa yani sijui ako na eh?
Ulimpata jana Obidan? Ulimpata?
Nini jana nilienda kwa duka nikapata ameacha kifunguo hapo. The next juzi nilikuwa naye hapo nikajaribu kumwambia Martin aje, nikamwambia bedhe hii kitu unafanya saa hizi, nikamwambia hebu go and decide, mbona unataka kuacha kazi tayari, so ngoja hata kama basi end month ifike ulipwe pesa yako full. Sasa umefanya kazi almost 17 days, hata hii mwezi wa kwanza haijaisha. Nikamwambia bro, umepatiwa nyumba ya bure, unapatiwa free food, uko na everything, mbona unataka kuacha job? Akasema siwezi muelewa, stress ni mingi. Yeye pia asha make move yake hivyo, apatiwe pesa.
Aya, ungemuuliza stress gani Obidan, stress gani mtoto wake anasomeshewa?
Anasema yeye ni mzazi, ati mimi siwezi elewa. Nikamwambia Martin, mimi pia niko na watoto. Ananiambia bidhaa najua wewe si mzazi huwezi elewa.
Na sasa hakuna mtu anamuulizanga school fees. Kitu watu wanamuuliza tu ni kumwambia Martin, tunataka ukuwe mtu a reasonable person kwa jamii. Hata let me tell you something, Obidan. Before Martin akuja Nairobi aanze kurusha tantrums online akisema tumemwacha ako homeless, alikalishwangwa chini akaambiwa aseme anataka nini. Huyo Martin alikuja Nairobi kama process yake ya kupelekwa kufanya kazi hizo inji za Dubai huko Magulf huko Lebanon kama iko on. Alikuja Nairobi kama passport yake iko in the process.
Wa alafu unajua tukimuuliza mbona una active sometimes anasema ni aje, sometimes ni vile anavuta bangi ama anakunywa pombe. Sasa mimi hata I don't know like maybe pia maybe kama ni kuombea huyo kijana, sijui kama anahitaji tu maombi ama additional rehabilitation, but I don't know right now.
Haja kuonyesha Martin anatembeanga na rosary kama saba, anajua kuomba. Na wacha nikwambie, itamuonyesha the final place, itamuonyesha ni anafaa tu ajimalize. Mi nakwambia Obidan. Na sasa hiyo ndio jani, sitaki watu watembee kwa boma yetu. Ndio nakwambia, nataka uniambie alikuwa anaishi wapi, nitatrace tu movement yake. Kumpata within 3 days haitakuwa shida. Simpati tumpeleke jela, hapana. Nampata ndio aende home, at least tujue tu ako safe place fulani, kama hata ni confinement, akuwe tu place, tujuange tu ako tu place, ako sawa. Ati bibi yake ako wapi? Sasa kama mtu amekuzalia na ako 19 years, tuliambia huyo msichana aende ajitafutie maisha, siku atakuwa sawa kujie mtoto.
Juu unajua hata pia tuseme ni hii, maybe mmesema jela ameenda, rehab ameenda, home pia kai. Mkasema that nimetry kumshikilia mkono maybe atachange, atabadilika, ona tena bado the same same thing imehappen. I don't know, but I think tu ni maombi tu. Martin anafaa aombewe pengine tu, maybe akipata maombi juu I thought that
No, akifika home kwa mikono ya babangu, my father will know what to do. Akifika tu home, babangu atajua pali atapeleka Martin. Uncle yangu anafanya kazi prison, atapelekwa hata huko, akae huko juu rehab amepelekwa, watu wamespend pesa kwake. Martin amefanyiwa kila kitu, ameulizwa unataka kufanya kazi gani, Martin asemi, yeye anacheka tu venye alikuwa anacheka kwa kamera. So nyinyi hata watu mlikuwa mna judge mtu kama huyo, mnamsaidia aje? How do you help that person?
Juu unajua vile alisema maybe kama shida yake ati ni amerudia pombe na bangi, ndio maana maybe amekuwa aki behave like that. Tukamwambia like unaweza enda rehab, akasema rehab hata ile tu aache kazi, lakini hawezi enda huko. Juu tukasema juu why should we spend money? Like itafika place na feel sisi ndio tunamuenable kufanya hizo vitu, kama tunampatia pesa, tunampatia maisha poa, ana responsibilities. Unaona, sasa tukasema badala tu invest pesa yote kwa Martin, sisi tu tumlipie rehab na ende apone kabisa. Yeye mwenyewe amesema hataki rehab. Unaona? Na ni kama like aezika jua pia ilifika mahali penye anaanza kuomba. Jua mimi nilikuja nikarealize amerudia hizo mambo na drugs. So alikuwa ananiambianga kila siku, "Bedani manze, niko na shida ya tumbo, niko na ulcers," mimi namtumia do. "Hello Bedani, naumwa na kichwa," namtumia do. So siku anajua kumbe like akitaka hizo pesa za haraka haraka kumbe ni pesa za drugs, unaona? Sasa ilifika mahali penye hata mpaka saa afichi. Unaona, kwa job pale anaambia watu wa job, "Hebu nipatie hapo 50 bob nende nikabuy bangi." Sasa ikafika place yenye nikaona I think mental yake iko stable actually. Guys, follow back, let's tap and share.
Obidan, nataka ukuwe very fair na uniambie, hata Immaculate ako hapa. Mtu mwenye ako addict anaweza kaa 3 months, not 3 months, uko addict, yani we ni addict ule mbaya, we unatumia drugs, you know what is an addict. Unaweza kaa a week without using those things na usikuwe na any signs like kutetemeka, kusweat. Can you?
No, addict lazima utakuwa na hizo withdrawal syndrome.
Now listen, brother yangu before apelekwe rehab, akitolewa ushago kuja Nairobi, alikujanga na tukamwambia auendi mahali, unakaa tu kwa nyumba tukikutafutia rehab mzuri. Hakuwahi tetemeka, brother yangu hakuwahi kusweat, brother yangu hakuwahi kutaka kupiga mtu, hakuwahi onyeshana hizo vitu. My brother uses those drugs juu he is rude na he is lazy. Obidan, mi nimezaliwa na Martin na ukiuliza watoto wetu wote, mimi ndo nakwambia Martin, who is Martin kwa watu wote, cause mi nimekaa na Martin. Martin anatumianga those drugs to get to us, yani ni kama punishment, anatupunish sisi familia yake.
Yeah. Or like akiwa miserable, maisha yake ikiwa mbaya, ni ile anataka kuumiza.
Yes, anaonanga sasa anatu punish na hajui ni life yake. Alafu sasa anakanga hivi chini, anaona, ah, sistangu mkubwa ako Kisumu, ako hiyo job.
Yeah, actually, yeah.
Huyu Gloria ndio huyo ako online, ndio huyu sistangu Litrin, huyo Bantu girl, huyo ndio last born wetu. Anaona Sky.
Yeah.
Sasa anaonanga, ah, masista zangu at least wako stable. Then now he thinks we owe him something. Anaonanga ni lazima tumpe pesa na hajui hiyo pesa mtu utafuta. Sawa, ukimwambia sasa Martin, mtu utafuta pesa hivi, unaenda kazi. Mi nilikuanga merchandiser, nilikuanga nalipwa 30K, napanga vitu huko Carrefour, napanga vitu, natafutana na matroli na mapalet. Brother yangu hawezi fanya hiyo job, haezi. Huyo Gloria mwenye mnaona alikuanga anauza credit Airtel Dandora, anatembea nazo, anatembea na credit. Litin alikuanga anauza ice pops. Martin cannot do that. Martin is not a drug addict. Nataka uache kusema ati ali relapse. Nataka uache kusema ati ni drugs. Hapana, Martin is rude and Martin is lazy. Akikaa anataka akue kwa simu, anataka easy money, na jui easy money mtu utoke unini, anatokea wapi, zinatoka aje, ajui kumake hiyo do, anataka tu apewe already, iko tu ready, ready made.
Yeah, and I think entitlement.
Wewe Jojo ilifika mahali penye hata vile alikuwa anaongea ni ile hata akisema anaacha kazi nini nini nini, alikuwa anataka ni feel mimi ndo ni feel guilty, na mimi nilikuwa namsaidia juu anasema Obidan sijui unipigiangi simu kila siku sijui nini na nini sijui kujangi kwa kazi. Mimi hiyo kazi mimi hata mimi nilimpeleka huko ajua ile the first week nilikuwa naenda huko every day ndo at least pia kuwe sawa nifundishe kazi. Mimi huko siendangi kila siku, so nikaanza kufeel ile anataka kurudisha sasa mimi sasa ndo nakaa mbaya, ati simpigiangi simu every day, siendai kumuona kwa kazi.
Anataka kukuwa victim. Sasa wewe ndio mbaya. Mimi niliwaona hapo.
Akasema nisimuonangi kila siku, acha aache hiyo kazi. Ai!
Nilijua mtaenda fana. Niliambia sister yangu kama tumekaa tu wote. Niliwaambia unaona hawa? Sasa Obidan anaona okay, pea Obidan. Niliambia anga sister yangu peeni Obidan one month at most. Na I'm very happy why? Nimefurahi juu hajachukua vitu huko.
Martin najua ilifika mahali penye sasa wasichana walibidi wakuwe rada hapo juu ya
Mungepata Martin amewachukulia hizo viatu, na nilikuwa naambia sister zangu huyu Obidan atamka siku moja apate hizi manguo zake za 50K, Martin amechukua kama 10. Atafanya nini?
Juu najua ilifika mahali penye vile Martin alikuwa ameanza kusema nataka pesa drug sana, ilibidi ajua sasa kama pale pia ajua si poa, maybe ulienda kwa watu mkapata pengine mimi kwenye maybe mmezoea kuweka pesa juu ya meza ama mmezoea kuweka simu juu ya meza na mtu hata mkiwa na mtu baki. Sasa inafika mahali penye somebody has to hide vitu. Unajua pia si poa uende uharibie watu environment, watu walikuwa wanaishi peaceful. Juu unajua mtu mwenye anataka hata 50 bob hivyo haraka sana urgently nini nini, nikaona ilikuwa hard. But I believe too maybe aki one day atakuja kulearn, maybe when it's never too late.
He can't learn. Martin can't learn.
Huh?
Haezi. Obidan. Mimi wacha nishuke.
Huh?
Martin haezi learn. Ndaku DM, nataka tu nijue alikuwa anaikaa wapi. Nataka tu movements zake cause sitaki ikuwe story ya Kimani. Unajua kila mtu alikuwa anaona hapa Kimani, alafu watu wanaona tu ni jokes.
Uh-huh.
So
Beda najua ki
brother yangu hayuko safe akikuwa nje Nairobi tu akitembea.
Beda Nairobi ni kubaya.
Nairobi si rahisi. Yes, Nairobi si rahisi na hiyo state yake. Na mi sitaki mkuja musikiange tulimuokotanga ati kwa nini kwa sewage ama amepigwa risasi sijui no. Nairobi is not safe for him. Hata we ukimpigia simu hata umpate ama muongee, cause anaweza shika simu yako, sisi hawezi shika. Mwambie Nairobi si safe na yeye kwa state ako, aende home.
Martin, majirani aliniambia tu, Obidan, God bless you nini nini. Mungu ndo atakujudge kama wewe ni mtu mzuri ama wewe ni mtu mbaya. Ai, nikasikia sisi ni gani huyu jamaa anaongea tena. But nikasema tu anyway.
Yes. Yes. This is the bike.
Nikakuja nikashangaa like kwani what had happened to my brother? But anyway, you know the good thing is that tulitry na even me I was happy. Bedhe alikuwa na make progress poa until the last last days, unajua. Na mimi the first test nilimpatia after tulimpatia ndio nikasema Martin, hii pesa hata sitakuwekea wewe, shika hii pesa. Nikamwambia vile mtu anafanya ukiwa na do, kitu ya kwanza eka hata kidogo ya rent, ingine tumia wazazi, hata mzazi aibariki, mzazi hata adamia pesa yako mate. Akasema bro, asubuhi na mapema nafanya hivyo. So coming to realize that Martin hiyo pesa alipiga yote sherehe nayo, nikafeel hapo msee kumtrust ikaanza kuwa ngumu. And actually nilikuwa nimesema by the way, Martin maybe angebaki tu akuwe mtu tu maybe ya Martin sasa angekuwa content creator mkubwa sana because the guy kwa na character poa, ni msana learn vitu very fast, but pengine he was not ready for that kind of a lifestyle. Hiyo kufanya fanya videos nini.
Obidan, what I can tell you is thank you, you tried for us. Thank you, God bless you. Ulitujaribia at least tumekuwa vindicated from this online sacrifice. Walikuwa wanatu sacrifice. Hawa wasichana wanamuonea wivu sijui nini, but asanti, as we appreciate. Babangu hata alifurahi, aliona Martin amevaa shati, amevaa jeans. Niliona mlimpea manguo. Me I was happy. We were happy.
Martin alikuwa na manguo kali kali.
Yes, ulitujaribia, asante. Mi na kudm, wacha mi niteremke.
Hata Bedhebu salamu ndio anaitwa Kyle. Kyle alikuwa anafanya kazi kwa duka. Kyle, hebu salamu ya Onyika hapo.
Aya,
Hi guys, mambo.
Poa sana.
Onyinka mambo.
poa sana sasa.
Poa sana. Aki si tumejaribu ile kitu tungeweza, lakini bro wako ni kama I don't know. But what I can say, jaribu kumtafuta cause Hata vile unaambia Obidan ati akwambie last alionekana wapi, alishatoka. Sisi alileta kifunguu akaiacha na akaishia.
Asi nataka namba yenyewe, nataka namba.
Then the next
Unajua kuna vitu siwezi sema. Martin anajua venye mi umove. Martin anajua movements zangu, nikitaka kumpata in the next 40 minutes ndaweza mget. So sitaki najua hata maybe ataambiwa. So sitaki kuambia hapa, nataka tu
But ako na do, ako na do.
ni pesa mingi yenye itamrukisha kichwa.
Jana tulimtumia do. Na Christmas alitudanganya, alitumia sistake, alisema Christmas alitumia sistake wa Kisumu ndiye alikuwa na mtoi, so akamtumia do.
Obidan. Okay. So ni pesa mingi mlilipa brother yangu pesa mingi yenye tutampata kwa mtaro ama ni nini?
But sahi ako na do. So unajua tujui ameenda kufanya nini, cause aliinsist anataka pesa. Mi nilikuwa nimekataa, akainsist, alikuwa violent.
Uko na bahati hakukupiga. Mimi alinirarua mguu, niko na stitches 15. Obidan, nitakuonyesha so that watu wanakujanga hapa.
Ati brother yako alikukata mguu?
Yes.
Alikukata mguu juu ya nini?
Juu nilikuwanga nakaa na yeye most of the time, mimi nakaanga na yeye. So ni text Obidan, nitakutumia namba yangu, ndakutumia.
Mimi nakupigia.
So alitoka nje, akikuja ako hai. Venye alikuja nikamwambia, "Martin, uko hai, venye uko hai hivi usiende nje tena. Ebu enda bedroom ulale. Alafu utatoka baadaye. Juu unaona tu huyu ako hai haezi toka tena." Venye anaenda kufunga hivi mlango. Nyumba yetu mlango iko in a way, hapa chini ni mabati, ni milango mzito. Alinishika na nilikuwa nimezaa after 3 months, nimefanyiwa CS, akanivuruta na akavuruta mlango, mlango ilipita na mguu yangu, ilirarua mguu karibu nikatwe.
Wa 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 wa, pole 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 pole.
So nikikwambia hata huyu msichana kama anafanya kwa hiyo duka, mnafaa mkuwe careful juu amejua venye mna operate na anajua movements zenu.
We.
Anaweza rudi.
Martin angekumaliza jameni.
Anaweza rudi, si amechapa mam home na mkaona ni uongo, akasema ako homeless, ukampea nyumba akakataa, sahii ametoka kwa hiyo nyumba. So hiyo ni pattern yake na anafanya hivi.
Juu I think alikuwa anafanya vitu to feel guilty ama to feel vibaya, but again mimi nikasema I don't care cause watu wengi wanatamani hiyo support alipa.
Yes,
Unajua watu wangapi wanaanza maisha Nairobi hata na kulala chini? Watu wangapi wanaanza maisha hata bila kuwa na pahali pa kulala jameni? Yeye ameanza maisha vizuri kuna
hata kitanda mlimtengenezea hiyo kitanda nilifurahi, nikasema ameanza na kitanda mzuri. Mi nilianza na kamatres kadogo chini na stove.
kitanda 30K.
So Obidan, me I'm going to text you. Nataka tu kujua movements zake juu nafaa kupiga simu niongee na dadi Martin. Haezi kaa Nairobi na mi siwezi ishi Nairobi na Martin kama ako hai. Ni mtu mmoja atatoka, si mimi, yeye ndio atarudi home, tumpeleke place safe cause hataki kukaa kama a normal human being. Ndio hiyo sister yangu mdogo ameingia literally.
Bebe na ni bantu kwaje?
Literally. Ah. So mimi wewe Obidan, by the way, ulitry sana na Martin na huyo Bantu ndio last born wetu, hatusumbui, ako responsible. Martin amekataa kuwa responsible. At least jina ya Gloria imekuwa vindicated. Juu alikuwa anashinda akisema ameachiliwa, ako homeless, watu hawamsupport. At least another person, mtu wa nje amempea support na akashindwa nayo.
Sijui juu hata Martin nimegundua shida yake hata is beyond money. Juu kama maybe amepatiwa pesa, amepatiwa nyumba, amepatiwa chakula na bado anasumbua. What's the problem now then?
Obidan, tuseme tu kweli, Martin hawezi saidika kama sister zake wameshindwa, wazazi wameshindwa, hata wewe mtu wa nje umejaribu, umeshindwa.
Unaona? Yeah.
So mnadhania ni nani mwingine anaweza kuja kumsaidia? I think he's safe kupelekwa tu rehab kuliko kupelekwa home ama kupelekwa anywhere, apelekwe tu rehab.
3 months ni kitu kama half an M. Nani ako na hiyo do? Wewe unajua Martin ametumiwa like one point something kwa hiyo kichwa yake, na ni mtu mmoja anatoanga hiyo do, huyo Gloria.
Atafanya
So yeye ako tu na pesa kutupanga tu kwa rehab.
Sasa wewe nani Onyika, kama sister yake, wewe suggestion ya ile yani ya final ni nini yenye ulikuwa unaona mali anaweza enda ama venye anaweza saidika ni nini kama si rehab?
Anaenda jela, atafungwa tu, tutamwekea tu kufungwa juu ya assault ya mam.
Na
Because unajua the problem is that The problem ni haiwezi kuwa safe huko nje na hiyo that kind of mentality na that kind of I think you don't know what next, ataenda afanye nini ama pesa ikiisha atafanyaje tena.
He will be safe. Yes. Acha nikwambie sis, brother yangu, watu wanasema comment section ati brother yangu ako ni drug addict. No, brother yangu ni kiburi. Anafaa aende jela, achapwe viboko miezi 6 straight, atakuwa sawa.
Ajibedhe hiyo rehab ukisema ati tumepeleka rehab.
Na tukicheza
Rehab.
kuna mtu amesema hapa kitu. Kuna mtu amesema tukicheza atakuwa kama Kimani, and I am telling you, hiyo ndo what is going to happen to him. I am sorry to say that.
Ni mimi nimesema, lakini unajua hata akipelekwa jela, unajua kuna watu wanapelekwa jela wakirudi hata wanakuwa more worse than venye walikuwa. Kuna wengine wanashikwa walikuwa waizi, alafu wanakuwa sasa wale majambazi wa bunduki.
Lakini huyu kama anasumbua aende tu jela. Hakuna rehab. Watu wampeleke jela eh.
Ha?
Sasa unajua ataumiza.
Jela iko sawa.
Ataumiza wazazi wake nyumbani. Hata unajua sasa ana take advantage sister zake labda wako na do.
Juu wacha nikwambie, akienda home atachapa mam, ataua dadi.
Unaona sana take advantage tena wako na pesa.
Aende jela,
Wacha aende tu jela. Huyu atasumbua.
aende tu.
Jibede kama unasema ashaipiga dad na maybe dad akimkazia ama maybe dad ataogopa kumwambia asifanye hivi asifanye vile, bedhe itakuwa and then najua pia nyinyi ni mtu mzima pia na nyinyi pia ni watu wazima pia nyinyi mko busy na kazi zenyu pia mwezi kwa mnachunga mtu mzima hivyo kila siku, mara ametoka ameenda wapi. Najua pia it's very tiresome. Wewe pia uko busy job, your sisters wako busy kazi.
Yes, na acha nikwambie, ni ule mwenye anakujanga hata na dem ashawahi oa one month hapo tu home na mdem tu, na wanavuta tu nini, wanavuta nini bangi tu mbele ya dadi na mami. Hiyo hata ishtui mam, juu mama akiongea Martin anamshika anampiga, unaona, anamchapa. So Martin ashachapa dadi, ashachapa mami, alafu sasa mnasema arudishwe rehab. Rehab Tigoni place alikuwa anaenda, it is one of the very expensive rehabs huku Kenya, na alipelekwa huko huko Limuru. Alikuwanga anafanyiwa shopping every weekend, anapelekewa food, cooked food na sister yangu huyo Gloria, but hakusikia, hakulearn, akarelapse tena, wakampeleka the second time. So hakuna rehab anapelekwa juu hiyo pesa hakuna mtu anataka kuiwaste, ataenda jela. Na hata sikutaka kusema hapa, nilitaka nikupigia wewe Obidan, uniambie namba ya Martin, niambie maboi wangu waanze kuifuata kupata Martin hii Nairobi, mimi ndampata within hours. Achukuliwe apelekwe Central Police, dadi atoke ushago na karau mmoja wa ushago waende na yeye mpaka police station na assault ya mam, apelekwe jela huko, atakuwa safe, hata uawa jela. The worst atafanya atageuzwa ama yeye ageuzane, so haezi kufa huko, na uncle yangu huko anafanyanga kwa prison, so huko atakuwa safe.
Wa 'cause unajua like mimi hata wasiwasi yangu vile umesema, najua Martin hauko sure atakuwa safe wapi. Kwa barabara yuko safe, kwake mwenyewe ametoka kwa nyumba, home pia umesema ni violent kwa wazazi, pia. Na si umesikia bedhe huko vile pia watu unakuta mtu ameamka ameua baba yake, mtu ameamka ameua mama yake. Najua pia vitu kama hizo pia msikubali pengine wazazi wapitie kitu kama hiyo tena juu already mtu ashafanya kitu mara ya kwanza na haja change. The best way to maybe ni kutry to maybe ku protect even your family. Unajua? Sasa maybe you are young, you'll want to see your parents. Na hizo vitu zinafanyikianga msimu nao kwanza sana sana huko huko kwa Waluhya by the way. Unakuta sijui kijana amepiga babake juu ya ugali, akaua babake juu ya ugali. Na hizi tu mambo za bangi bangi pia.
Na ajui the only thing kitu inamsumbua ni lazima arudi home ambie mamangu pole.
We
Unajua Obidan, hakuna kitu mbaya kuchapa mzazi.
Ama inaweza kuwa ni laana inamfuata by the way. Eh, kwanza mamako na
Wewe hata venye wewe ni mkubwa hivi, kama uko na watoto I don't know, mamako ako na right ya kukuslap na usimrudishie. Mamako anaweza kakupiga kofi but hufai kumpiga.
Na historia ya madhe alipiga madhe ni alichapa mama.
Ni ukweli alichapa mam, karibu achape mam na sistake wawili mbele ya shosho yangu. Alitandika mam kwa kaburi ya babu yangu, alimchapia mbele ya kaburi ya babu yangu. So Martin anafaa rudi home. You people, you don't know.
Amjui, anafaa rudi home.
Eh, ama afanywe tambiko.
Anafaa rudi home kuchapa tu mamako mwenye alikubeba 9 months kwa tumbo. Heri hata babako unaweza mchapa kidogo, but mamako hiyo ni kubwa, anafaa rudi home na yeye ajui. So hii kutembea anatembea, hiyo ni kifo inamtembeza hii Nairobi, Obidan, mimi nakwambia.
Unajua
Na mimi sitaki ukuje huko kwetu na hizo suti zako za black useme hata huyu Martin tulikuwanga tunafanya naye kazi Regina. Sitaki. So mimi
Ama Obidan umchukue uishi na yeye, uamke siku moja umetandikwa proper. Guy.
Hey,
ati ako na vindi. Mimi sitaki kukuona kwa boma yetu umekuja ati sasa unataka kusema yeye Martin tukafanya na yeye job. Obidan sitaki. Sasa ati, mimi nataka kutafuta brother yangu before nimtafute.
nikae nao bibi yake mjane, nikalishie mjane wake.
Before ikuwe late nianze kumtafuta.
Ah, uanze kusema ati ameenda kutafuta baby mama ati mjane. Haki wewe Obidan unakuwa na
Na kwetu ni mbali, kwetu ni Kakamega, utafika.
Nianze kuwa na mjane tena wa Kakamega. Na but madhe ya kumflumura.
Mamangu alimchapa kofi kwa sababu as a parent kuna kitu unaweza ona mtoto wako amefanya na umechoka, umejaribu mpaka umechoka. So mamangu akamwambia tu, mbona unanisumbua? Akamchapa kofi tu. The way tu mzazi anashikwangwa anakuchapa kofi. Yeye naye ni nani?
Ya ile juu ya hasira amechoka. Eh.
Akashika mamangu kofi kama tatu, nasikia mangumi tatu.
Wa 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 wa. Eh, basi hiyo na hapo baadhi anafuatwa na ambe na madhe amwombe tu msamaha. Pengine madhe anaweza mfungua. We guys msipige wazazi jamani.
Martin.
Kupiga mzazi bedhe ni laana. Hiyo ni laana ingine yenye hata sijui utamalizia pia ama uanzie wapi. Eh, anafaa tu aende home.
Lakini kama mtu mwenye atamuona na uambie Vindi. Nilionanga hiyo time akichezanga mara moja, hiyo first time alikuanga anakuja na yeye anasema unajua masista sijui nini hawaelewi. Obidan, wewe huwezi jua brother yangu more than me. Unajua hivyo?
Yeah, I know and I understand, and actually that's why hata vile maybe niliona vile Martin maybe nilikaa naye sikutaka nianze kuwapigia simu niwaambie. Mara the next thing nikamwambia Martin ni aje, hebu bonga na sis wakuja hata wabariki nyumba yako, akasema ata organize. Nilifeel bedhe kama like mimi nilifeel bedhe kwa new beginning, amekuwa happy, amesema amechange.
Tulikuwa tunataka kuwatch venye mnaenda na Martin na job.
Eh?
Tulikuwa tukuja tu kisurprise hapo, tulikuwa tunataka kuona kama atashika hiyo job akuwe mtu mwenye anafanya job. Tulikuwa tukuja hata tumpe tu surprise, tumwambie now we are happy you are working. But niliambianga sister zangu, peni Obidan na Martin 2 weeks at most.
Yeah.
Cause mi najua.
Wewe unafanya tunacheka na tuko hapa kusolve shida wewe nani.
No, mi nakwambia niliambianga sister yangu.
Ama nyinyi ndo mulitulaani mkatuonea wivu mkasema "Ah, vijana waende mbali na hizo masuti."
Hapana, hapana. Mimi kwanza nilikuwanga nasikia nafungua hivi TikTok na kuona tu kichwa yako kubwa hapo. Martin niko hapa na Martin Sola Junior. My God. Ah.
Akiwa jina Tanzola. Mpaka wapi?
Naambia sister yangu, unaona?
Obidan wewe. Hata ungemweka jina ingine ilibidi uwapi Tanzola ndio ikae tamu.
Nikamwambia sister yangu mimi nitaenda huko niambie huyu Obidan tumia tu jina Martin, hii ingine mwachaneni nayo. Sister yangu akaniambia achana na wao, achana na wao. Huyo Gloria akaniambia ah, wachana na wao tu, wachana na wao. Yaani tulikuwanga tunawaangalia, saa zingine mko live, tuko tu FYP. Tunawaona tu.
But actually mi hata sikuwa na ubaya, mi nilikuwa nataka tu niingize kijana town.
But you tried, Obidan, you tried.
Nilitry bedhe
You did your best.
Mpaka akaacha mattress kubwa Obidan, Martin aliacha hiyo mattress kubwa yote aenda alale kwa street, like seriously.
a trend ajulikane. Mi hata mi tu nilikuwa nikishukishiwa mattress kutoka 7th floor pipeline. Unajua kwanza zile corridor za pipeline vile ni ndogo. Eh, nikasema Mungu wangu nini nilinituma kwa kijana. Eh, nilika nikajichukia sana nikasema we
Lakini Obidan wewe pia sasa u learn from that.
eh?
Hapana, Obidan, you tried your best and thank you. Bradhangu alipata, unajua kuna kwanga na destiny helpers. Maybe ulikuwa ukuwe destiny helper wa Martin but hakusikia.
Yeah.
Ulikuwa ukuwe foundation yake like a stepping stone, hakusikia. Maybe wewe ndio last chance Martin alikuwa akuwe nayo na hakujua. Na venye ulisema kuna jana niliambia venye niliona hiyo video yako ukishukisha hizo mattress. Mtu nilikuwa na yeye nilimwambia Martin hajui, angekuwa tu Anaingia tu live after hizi vitu zote zenye amefanya online, angekuwa amejitengenezea jina na amake do. But Obidan,
Martin alikuwa ashaunda jina. Nani ajui sisi Martin?
yes.
Unajua kwanza ilifika penye Martin, najua ile pia ile kila siku tunafanya naye video, unajua ile apotei kwa macho ya watu, unaona? Anytime ukiingia TikTok you'll find a video ya Martin. Unajua ilikuwa one way ya kuunda brand yake. Unajua brand unaweza trend na one day but people will forget you. Si kama ule dem sasa, ule dem wa panty. Ule dem watu washamsahau. Unaona? So but Martin nilikuwa na make sure at least the reason pia nilikuwa naenda huko almost every day ni ku make sure at least Martin watu hawajamsahau. Like tunafanya video, watu wanaona progress yake, watu wanaona Martin, Martin, Martin. Alafu by the actually nilikuwa nimbuyie simu. Simu ya 30K actually, nilikuwa nimchukulie tu simu sasa, bro ni aje wewe sasa nimekufundisha kufanya video na content, ndio hii simu yako, wewe anza mboka.
But nataka ujue Martin ata reach out kwako na bado atakuja kukuambia anataka job.
Hata kama alinipigia akaniambia, bro, ndakutafuta wewe ndugu yangu umenisaidia sana, hatutapotelea Nairobi.
Yes. Sasa jua tu as long as ako hii Nairobi, wewe ndio atakuwa anasumbua.
Ndakupigia ndugu yangu.
Hata kama umemwonyesha kwako, atakuja tu hata saa 8 usiku na utafungua. Sasa si ni brother yako? Ah, Obidan, si ulikuja tu hapa online ukasema Martin is like your brother. Sasa akikuja saa 8 usiku, fungua mlango. Kama hajaoga one week, fungulia yeye, peleka yeye kwa shower, pea yeye chakula akule.
Eh, waoge kwa kitanda walale. Mm.
Mtatuma niame jameni, mtatuma niame. Jua jameni nilimwambia
No, mi nakwambia ukweli.
Kwani ulimwonyesha kwako?
Kama anajua kwako,
actually
siku yenye kitaumana kwa streets, Obidan utanipigia uniambie Martin ndio huyu ako kwangu. Atakuja. Mi kwangu si anakujanga hata saa 9 usiku, hata nashangaa mbona hajafika. But nilimwambia akiingia hivi na mimi na yeye kwa police station.
Unajua pia jana bedhe tunasema ni ukweli, nilimuuliza ataenda wapi, akasema kuna best yake fulani hata na namba yake. Nikamuuliza sasa, you want to go to your friend mwenye hata na namba yako utampata aje? Akasema ni smile, ataenda baka huko, atafika huko. Bedha na hiyo story yake bedha kutokea tule ya kutokeleza tu mtu bedha si uongo.
Atakuja kwako. Juu place ataenda hiyo pesa wako nayo itaisha. Na Nairobi hakuna mtu atakukalisha kama hauleti kitu kwa.
Yeah, bedhe. Aya, guys, follow back, follow back, follow back.
So be ready. When he knocks at your door at 3 a.m., you should open the door. Because he was your brother and we all saw that hapa online. Yes.
Mimi na feel yani sijui nafaa ni regret kumsaidia ama nafaa yani mpaka nasikia hata hizi mambo ya kusaidia watu.
No, usiregret. You did well and it is okay and si tulifurahi hadi mama anajua kuna kijana anaitwa Obidan alipea Martin kazi, babangu anajua, kila mtu anajua. Ulifanya vizuri Obidan na usiregret. So you tried. Kila mtu home anajua, hata extended family they are online wanaona. Wanaona maaunty zangu, mauncle zangu wanajua ulisaidia Martin. So wewe si wa kwanza kukuwa disappointed. Sisi kama watoto wao tulikuwa disappointed mara mingi, so it is okay, it is okay.
Yeah. Martin alikuwa na foundation poa cause ya
Onyika by the way alikuwa mpoa, alikuwa shaanza kushika job, alikuwa na heart poa, so hatujui nini tu imemshika.
Ni pesa yenye mlimpea, ni pesa.
But Obidan, you've done your best.
You are not to give him money. Mlimfaa mumwambie unafanya job, tunakuwekea hii do, tukuanzishie biz. Hamkufaa kupea Martin solid money. Akuangi na pesa, pesa umrukisha kichwa. Alipewa mshahara Kisumu, kazi ya gavana akaiwacha. The same thing amefanya huko kwenu, apewangi do.
Sasa hatukujua.
Baba, but unajua kama alikuwa anasema ni aje like
Obidan mumtafute mumrudishe na msimlipe mshahara kwa mwaka moja.
Atawachapa huko, wewe wachana na wao, msipomlipa atawapiga.
unajua hiyo baadhi ya story ya kuchapa watu, mimi hata nikimwona ni juzi nilipatana na Martin amefura ni kama anataka kupiga hawa wasichana wapo job, akasema mimi unipatie pesa yangu. Nikamwambia Martin, ukiacha kazi leo usipatiwe pesa leo, ni baka uende wapige hesabu na mdosi hayuko, yeye anafaa kutumia pesa yako. Akasema bila na parono ulileta kazi hapa, mimi nilipe alafu watakulipa.
Na wacha nikwambie Obidan, unaona huyu mtu mwenye ako hapa anajiita Nami, huyu huyo ni Martin, huyu ni Martin, huyu ni brother yangu najua.
Nikafeel msema kwa roho. Aha.
Yes, huyo ni Martin.
Brother yako mwingine.
No, yeye na hiyo akaunti anajiita Nami ni yeye. Unaona venye anacheka? Nimekuwa tu nikiona hiyo akaunti nacheka tu, ni yeye.
So kama ni yeye Martin, kama ni wewe Martin, nakwambia hivi. Ati hapana ni mimi Naomi. Kama ni Martin namwambia hivi, kama ni fair atafute pesa yenye ako nayo asimalize, aende home. Akifika home hakuna mtu mwenye anamfanyia kitu. Watu watakaa na watu wataongea tu na yeye.
But then sometimes sijui kama nyinyi pia guys mko na this kind of siblings in your family. We no, but Wakikuyu wanaachianga mtu. By the way, Wakikuyu wabembelezangi hivyo watu. One thing about Kikuyu people, watu kama wanaachiwanga tu, wanaachiwanga ulimwengu. But you know sometimes ile guiltiness ya unafeel wewe huyu ni brother yako, she's your sister, you have to try, you have to fight. Unapiga sherehe unaambiwa wewe unapiga sherehe hapa na ndugu yako ako kwa mtaro huko, unasikia vibaya tena.
Simliambia Gloria anabadilisha gari na brother yake ako homeless. Watu walisema comment section. Watu wakakuja wakasema sisi masista zake tunaona ni hana pesa, tunamuonanga vibaya. But hawakujua foundation. Huyo mtoto hakuna mtu hajamsaidia. Obidan mpaka mabrother za kina mamangu, maanko zangu, hakuna mtu hajapea Martin a hand to lean on. Like kama ni problem ako nayo tuli accept kama family.
Jina mambo. Yeah.
But he does not listen and he doesn't want to be helped. So mi nasemanga hivi, namwambianga anajua dunia itakufunza, na venye dunia itamfunza ni atakuwa chini 6 feet.
Yeah.
Namwambianga hivyo.
Na hiyo ndio unaweza feel aje ukiamka kesho usikie Martin is normal.
Obidan, najua utakuwa Kakamega kwa boma yetu na suti yako ya black, I know. Utaona nimeshika microphone, nitashika microphone na nitaambia kila mtu sisi tulifanya kila kitu. Nitaambia kila mtu tulifanya every possible way bradhangu kuchange, but hakuchange. Call a spade a spade. Bradhangu is not an addict. My brother is lazy and he does not want to work and he's rude. Hata tu leo sahii nipigiwe tu simu niambiwe amepatikana mahali apumui, itaniuma tu, but nitasema ah, tutapumzika. Obidan, bradhangu is not a Kimani case ati mentally ill. Anasema ati ako na depression, ako na stress. Nobody anamuuliza pesa ya school fees. Hakuna mtu anaulizanga Martin school fees Obidan. Martin amerentishiwa hao, amerentishiwa hao.
George ameniambia, mimi niliambia stress inampea stress, ati ni school fees ya mtoto wake inampea stress, ati sijui ati wanafaa kulipa school fees.
School fees gani? School fees gani Obidan? Ningekuwa hapa nina simu tatu ningepiga simu msikie Gloria amelipa school fees ya the whole year ya mtoto. So ni school fees gani anaulizwa?
Mimi niliambia stress yake ni school fees. Ndio maana akasema pesa yake alipwe saa hizi hata kama hajamaliza kazi, apewe pesa yake juu mtoto wake anafaa kwenda shule, hajaenda shule because shida ni school fees.
No, that is a lie. Sister yangu alilipa school fees mbele yangu the whole year. Gloria analipanga school fees ya huyo mtoto the whole year anamaliza. Amelipa kila kitu. Nikikuwa naye nimekaa hivi next na yeye ananiambia ndio hiyo school fees ya mtoto wa Martin nimeshalipa. Basi nambebanga nimelipa. Chakula yenye anakula ndio hiyo imelipwa. So ni stress gani ako nayo? Aya, akalirentishiwa hao. Kurentishiwa hao akalipiwanga rent ya half a year. Akatokanga kwa hiyo nyumba. So ni depression gani brother yangu ako nayo yenye watu comment section watasema maybe ni ukweli, ni depressions gani?
Alisema sistake wa Kisumu anamsumbua.
Ya hata mimi nimemuuliza ni stress.
Sistake wa Kisumu anamsumbua Kylie mwenye alimtafutia kazi ya government, mwenye anamtafutia kwenda venye alikuwa aende nje juu tulisema maybe to change environment. Ku change environment ni atoke Kenya aende afanye job nje. Huyo ndio anamsumbua na ni yeye aliendanga na yeye rehab juzi juzi mara ya mwisho. Martin is a liar and he's just rude.
But mmetry kama familia yenyewe. Najua pia watu wengi wako na understand that but najua one thing ni like me na believing that everyone deserves a second chance in life, but I never knew that maybe shida yake ilikuwa beyond like kufanya kazi na pesa. You know, kama shida yake ni kitu yenye iko ni something either spiritual ama ni kitu yenye sijui kama ni curse, because you can't understand why mtu anapatiwa nyumba, amelipiwa rent na bado hataki kutoka kwa nyumba, anataka kutoka. Mtu amepata kazi, hataki kufanya kazi. You know, pia you don't understand.
Alisema another thing nafaa ku make it clear hapa ni Huyu Kyle nataka ku make clear alisemaje ati watoto watu sisi tulimalizanga shule tukaendanga tukapelekwanga university ama college. Sijui kama ashai kuambia.
Alisema tu madada zake wampendi, wanamwoneanga wivu, akitry ku make moves kwa life, hawamtakii.
Aya, sasa si tulimwacha make move na wewe Obidan. Mlifika wapi?
Mimi nilifika pipeline kushukisha vitanda.
Thank you.
Nikasema ndugu yangu jameni.
Aya, unajua hii Kenya
Yeah.
but ataki, anataka apelekwe, anataka white collar job, akuwe accountant
Chekesha.
na ako na grade ya kukua driver, unaona, grade ya driving school. Sijui ni nani ananirekodi, niko na echo. My God, let me go.
I think ni Kaila alikuwa na kelele.
Sasa unaona, brother yangu anataka aende place, anataka job ya kwenda akuwe accountant, akuwe mbele ya ofisi, na grade yake hairuhusu. Huyu ni mtu amekaa na babangu mpaka kwa nyumba moja. My dad is just a normal teacher but ameretire. Kama hiyo time yenye hizi vitu zililipuka, ulifollow story ya Gloria kwa Instagram, aliwaambia everything how our family is. Familia yetu, babangu ni mwalimu, mamangu was a tailor but akakuja kukuwa housewife. Na tume grow up na salary ya teacher. Na unajua sisi ni wasichana wanne na kijana mmoja, so ile kidogo babangu alikuwa anapata, ali make sure amepush kila mtu where you're supposed to be. Martin alikuwa na sneak shule, anapigana, anaiba. Tumenunua mabati, tumejenga shule. Martin kama ako shule juu amevunja mpaka mabati dom amevunja. So this is something he has been doing when he's still in high school. So when people come online and they say ati the sisters are not helping, the sisters have neglected him. Anakuja anasema I am homeless. Martin ako na permanent house. My father built a two-bedroom house for Martin, permanent. Ako ndani na bafu na ndani na choo. Na aliacha ushago akakuja Nairobi kusema ako homeless. Huyo Martin. Ako na mtoto ako 4 years mwenye anasomeshewa, school fees inalipwa, nobody is asking him anything. But he is rude and he is lazy. That is what watu wa TikTok, cause Martin ako na mafans wake hapa, naonanga ako na mafans, they should know. If there is someone mwenye ako huko nje mwenye anataka kumsaidia pia, we are happy. The way Obidan tried, even you can take Martin and help him. But for now, Obidan, tafadhali, nataka namba yenye ako active nayo. I just need that number.
Utanipigia tu.
Kama ako na tatu ama mbili, I just need hizo namba zote, kwa sababu mimi sitaki kurudisha brother yangu na kichwa home. Waluya wanasemanga umerudi home na kichwa ukaloshinu murui. Sitaki kurudisha brother yangu na kichwa home, nataka nimrudishe akitembea.
Yeah, by the way, we ni kama umemfeel unamwonea huruma as a big sister.
No, mimi hata saa hii akigonga mlango yangu ataingia, anajua siwezi mfukuza. Hata akiniambia saa hii mali yako ndamwendea, unaona, kwa sababu siwezi sikia poa amekufa. Na hata wao wanajua, najua hata saa hii maybe sister yangu Gloria ananiona kwa FYP na Litrin, wanajua niko na room empty hapa kwangu, hakuna mtu analala. Akikuja anaweza mwambia lala hapo, but at what cost? Obidan, unakaa na mtu hataki kutoka kwa bedroom, anatoka tu anakula breakfast, anarudi ndani, anamaliza breakfast, anakula lunch, anarudi ndani, anakutoka nje
Atoki tu, anataka tu ni movie nini na nini.
Ni movie anakuwa kwa Netflix online, yani alafu anaongea kwa simu mpaka saa 10. And then me, I am a family person. Unajua my brother will not just come to my house and he will be on phone until 3 a.m. and maybe my husband want to sleep.
Unaona? Na mimi sijaolewa na watu wa huku. Mimi nimeolewa na wezi. Mimi nimeolewa na mwizi. Nyinyi mnaona bendera niko kando yangu. Nimeolewa na mwizi.
Nasikia Nigeria.
Yes. So,
Oga, aanze kushangaa nini? Your brother is talking so much. Your brother.
Anashanganga sasa. Yes, anashanganga sasa hizi ni nini?
Your brother on phone, brother on phone, too much, too much, brother on phone. Eh?
Anashangaa sasa hizi ni nini? Na nikamwambia hapana, huyo ni brother yangu, ukitaka kunioa nabebanga watoto wetu wote.
We?
Wote, nabebanga wote, naishingi na wao wote, nimewalea wote, wamepitia kwa mkono yangu. So nilimwambia that is the condition. So mimi nikikuwa kwa hii live yako nikikwambia najua brother yangu, nisikie mimi namjua.
Ya hata mwezi piga mechi na amani. Ukipiga mechi anasikia mtu anacheka huko kwingine kando.
Kwani unadhani mimi nakaa kwa nyumba imeshikana nini madirisha na milango kama yako? Mimi ndio tafadhali wacha mimi niende. Wewe nitakufuata kwa inbox. Mimi sitakangi maneno ya TikTok, nilitaka break hii TikTok, oh my God. Ay. Ah, yeah.
Sijui tukupatie mattress uweke Martin kwa the next room. Pengine anaweza amka kesho asema anataka hizo vitu.
Niliona unapeana mattress.
Huh?
Nipe tu hiyo kitanda. Ndaweka kwa balcony. Anyway guys, Obidan, nakuja kwa inbox yako.
Martin, Martin. But mina nampenda sana na but naweza sema tu ni we did our part na I don't know the next move itakuwa gani, but najua it's something that pia inawasumbua za family. Najua pia hamwezi kuwa at peace.
No, when he calls you, cause I know Martin is going to call you. Akikupigia, mwambie nimesema anipigie, ako na namba yangu. Mwambie tu nimesema, mimi siwezi mtafuta. Ni yeye anitafute na umwambie nimesema anajua place mlango ya kwangu iko. Na umwambie nimesema hata kama tutalala njaa anipigie simu akuje, tutalala tu njaa na yeye. Ni brother yangu. Ako 26, ataishi tu na mimi, haina shida. Mwambie juu najua atakupigia Obidan. I know he will call you.
Ah, aliniambia tu, aliniambia "Ndugu, thank you so much." Akaniambia bro, kama ni mtu mbaya ni mtu mzuri, God ndo akujudge. Ai. Nikasema hii nazo ni bae gani? Akasema ene ndakupigia ndakutafuta. Vile nilimpatia do nini nini, alikuwa ananipigia pigia simu, eh bro, sijawekewa do, akawekewa do. Ami hata kuniambia amepana, nikampigia aje bro, ulipata pesa? Akasema eh, nilipata, pole nilisahau kukuambia. Ona, akasema ni aje wewe, tutaongea. Penye umenitoa siwezi sahau. Ah, nikasema anyway ni sawa tu, but I hope tu wale marafiki ambao wako naye hiyo pesa ikiisha.
Na nimesikia, nimeona mtu amesema ako na vindi, so I don't know how true is that. Kwa vindi najua.
Hapana, hapana, wako naye huko Vindi, hata hawezi enda huko.
Ah,
Akasema ni aje, God akubless,
ndio hiyo litrin.
tutaongea. Ah, sasa mimi ikafikia hapo, mimi sasa nikasema oh my God, ni hizi tena ni gani? But I think place imefika mi hata nafanya mi I just did my part. The problem is that pia Duko aliniambia nisikawa aletea pia watu wa shida tena. Najua sasa kitu kama hiyo pia maybe somebody else angeenda pale asaidike, but ni sawa tu, pengine Mungu.
Ongea na sister yangu, ongea na last born wetu ndio huyo.
Bantu girl, uko aje?
Niko poa sasa.
Niko fit. Hiyo sasa ndo Ntanzola Junior mwingine.
Sasa mimi sitaki kushout, niko kazi. Kama ninyi mlipea Martin pesa, mlimlipa. Martin is fond of akilipwa anaenda vacation, anatoroka.
Roka.
Right now as you're speaking, I'm 100% sure ni venye sina proof Martin ako vacation, alafu sasa atarudi akutafute,
Alafu agonge mlango saa 8, mwambie
atarudi akutafute, tusikie, atakuja akutafute after pesa imeisha. So you just calm down, he will be back.
yes. Yes. And when he comes knocking at your door, si nimekwambia Obidan, and when he comes knocking at your door, hiyo yako hiyo main house yako hiyo mali unaongelelea saa 8, tafadhali umfungulie mlango. Yes, anacheka cheka hapa.
Hey, hey.
I don't know why he's laughing here. So akikuja umfungulie mlango.
Mommy.
Yes.
Mmesema ako vacation. Na basi kumaanisha hii mambo yake ya kutaka kulipwa do ni tu ni movie yake kwa chakazi. Nilimwambia bro ni aje, mbona usiongoje mwisho wa mwezi ulipwe pesa full, umebakisha almost like 11 ama 10 days.
Unaona? Mbona wache nyumba katikati, rent imelipwa? Mbona wache kazi katikati, mshahara utalipwa yote? Akasema mimi siwezi muelewa, mimi si mzazi. Unaona? Yeye ako na stress ya school fees. Mtoto anafaa sijui kuingia shule, hajaingia shule.
Okay. Ana uniform.
Mimi sitamuelewa juu mimi si mzazi. Nikasema juu mimi si mzazi, nikasema acha tu.
Huyu Litrin, huyu Bantugala ameteremka hapa. Ni yeye alipewa huko. Listen, Obidan, tuko wasichana wanne. Mamangu ananga kijana ni Martin tu na Martin unaona venye yako. So tunakwanga tumegawana responsibilities. Litrin aliambiwa school fees na basi zinatekiwa care of na Gloria. Kila mtu anakwanga na responsibility yake kwa huyo mtoto wa Martin. Mi nalipanga msichana wa kazi. Nani mwenye anamlea? Litrin aliambiwa wewe ndo unanunua vitabu na uniforms mpya. School fees, so ni stress gani alikuwa nayo Obidan? Hiyo ndio swali mimi nataka uniambie ni stress gani bradangu kila time hata akikuja online watu 600 najua mtakuwa huko, akikuwa live in any platform, mwambieni aache hizo mchezo, mwambieni aache kukuwa victim na mumwambie anafaa akuwe mwanaume.
Mimi nilishangaa nikafeel tu ni
Life ya Nairobi cannot accommodate Martin Obidan, I'm telling you. My brother is not safe kukuwa Nairobi na venye ako na hiyo pesa.
ni hard.
Mi nakwambia.
Ni hard, sijui hata nini namfikiria. Yani hata saa hizi mimi hata tunashukuru Mungu at least hiyo do maybe hata ningembaia simu at least hata nipeleke tu children so ama support tu watu wenye wana deserve. Mimi actually ilikuwa nimchukulie simu hata baka nikasema ni Mungu ni bado kidogo tu hivi. So after tulimpatia ile 10K ya December ya Christmas and at least afanye shopping ya madhe, kuja kufuatilia nikarealize kufanya hiyo do hakutumia hiyo do hivyo.
Alipewa pesa ngapi? Mimi hata sijui Litri. Nataka Obidan akishamalizana na live ndio sasa tutaingia niambie ni pesa ngapi alilipwa.
Unaona? Unaona? So mi nikasema juu ni mtu ambaye pia namfundisha kwa responsible kwamba ni aje bro, mi nikipatanga do the first thing nafanyanga ni aje natumia madhe askari, maybe natumia maybe hata fadhe aje dad bubai shika hata hii kapancha ama 200 and hata ubai kama hata ni sigara, unaona? Unasema ni aje okay, acha ni save kidogo in case emergency. Akasema naenda kufanya hivyo juu there's no way pia ningetaka nikuwe mstrict sana, niambie acha pesa yako nikae na yeye, nikae na pesa yako ndakwa ukitaka sijui pesa ya sukari mimi nafaa kutumia 50 bob, nikasema hapana, pesa yako kaa nao. So coming to realize that hakufanya hivyo, mimi nikasema hata historia ya kununua simu acha kwanza nitulie nao kwanza, cause ni msemo utambuy hiyo simu the next day upate either maybe aliuza kwambia aliibiwa ama maybe alipoteza. Nikasema hapana.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.